Mbunge wa jimbo la Kisesa Luhaga Joelson Mpina amepelekwa katika kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa kile kilichoitwa kuingilia madaraka ya spika kwa kuwasilisha ushahidi wa tuhuma zake kuhusu waziri wa kilimo Hussein Bashe kulidanganya bunge mbele ya vyombo vya habari kabla ya uamuzi wa spika. Hatua hiyo imefanya spika wa bunge la Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson leo bungeni jijini kutoa taarifa kuhusu taarifa ya mbunge wa Kisesa Mheshimiwa Luhaga Mpina aliposema bungeni kuwa waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe analidanganya bunge kwa sababu kampuni zilizopewa kuagiza sukari hazijashindwa, ila upande wa serikali ndio kikwazo cha kufanikisha lengo hilo. Pia serikali imeshindwa kushirikiana vyema na viwanda na kampuni zilizopewa dhamana ya kuagiza sukari na kusababisha kuadimika kwa sukari, kupanda kwa sukari na kusababisha taharuki kwa wananchi. Mheshimiwa Spika amesema Mheshimiwa Luhaga aliendelea kusisitiza kuwa waziri amelidanganya bunge na ana ushahidi unaothibitisha jinsi wizara ilivyochangia kuendelea kuwa tatizo la uhaba wa sukari nchini. Aidha, taarifa hiyo ya mbunge wa Kisesa aliitoa bungeni tarehe 4 Juni 2024 katika kikao cha 40 mkutano wa 15 wakati wa mjadala wa hoja ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Fedha kwa mwaka wa fedha 2023-2025, ambapo Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe alichangia kuwa kampuni na viwanda vya sukari nchini vilivyopewa dhamana na serikali kuhakikisha kuna sukari nchini vimeshindwa kutekeleza na kushindwa kuagiza na kusambaza sukari kutoka nje ya nchi kama inavyotakiwa. Mimi ni Ezra Mongoka wa Ambwene Online TV. Tutaendelea kukujuza kile kinachojiri bungeni.